Uzinduzi wa dawati hili ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuhakikisha kwanza tunalea biashara. Hatupaswi kuja tu na kuanza kuwatoza kodi. Lazima tulee biashara, lazima tuwasaidie mkue, lazima tutatue matatizo yenu, lazima tuwafanye mkopesheke. Nilikuwa namuuliza mwenyekiti wa soko hapa kwamba mna vyama vya kukopeshana, akasema tunayo Kingalu Family. Mmeanza kukopeshana? Akasema bado. Sasa ili uwe bankable, ukopesheke, ni lazima utambulike, na ili utambulike lazima ulelewe mpaka ukue. Sasa TRA leo tunazindua hili dawati ambalo litakuwa na kazi zifuatazo. Kwanza, hili sio dawati la kuwatoza kodi. Ukija kwenye hili dawati hautatozwa kodi nchi nzima. Hili ni dawati la kuwatambua, kutambua biashara mlizonazo. Nimeambiwa kuna wamachinga hapa. Tunataka tuwajue hao wamachinga wanafanya shughuli gani. Tukishawatambua tunawaweka kwenye makundi yenu. Kama ni wakina mama wanatoa huduma za chakula, kama ni wafanyabiashara wa kuuza nguo, kama ni wafanyabiashara wa kuuza nafaka, tutawaweka kwenye makundi yenu. Tukishawatambua na kuwaweka, tutawalea. Kuwalea manake ni kuwasikiliza, kuona mna shida gani, mna changamoto gani. Kama moja ya changamoto ni mikopo, tutawashauri pia namna gani mnaweza kupata mikopo. Kama moja ya changamoto ni ushindani wa biashara, tutafanya utaratibu wa kuwatafutia watu wa kuwafundisha. Kama utaratibu hauna hata tini, hautambuliki, tutafanya utaratibu wa kuwasaidia mpate. Lakini tutaenda extra mile hata zile ambazo ziko nje ya TRA. Tukiwa watu ambao tuna interest na biashara zenu, lazima tutapambana kutafuta ufumbuzi wa matatizo mlionao. Ndio maana ya kuwalea. Lengo ni kuwawezesha ili mkue kwenye biashara zenu, ili na sisi kama TRA, kama taasisi ya kukusanya kodi, tuwe na mchango kwenye shughuli zenu za kiuchumi. Ndio lengo kubwa la hili dawati la kuwezesha biashara. Na hii itafanyika kwa aina mbili. Scope yake ni aina mbili. Ya kwanza ni wale ambao ni wadogo wadogo kabisa, ni wale ambao wanasema wako tayari kulipa kodi lakini hawajui wanafanyeje. Mmemsikia hapa kiongozi wa machinga amezungumza, na hata Dar es Salaam jana walizungumza namna gani wanafikia na wao waheshimike. Maana wamachinga waliniambia hao wengine hawatuheshimu sisi, wanaona hatuna mchango. Wana mchango mkubwa, ndio maana tumeleta hili dawati. Kwa hiyo kwanza ni hao wadogo wadogo ambao hawapo kabisa, tunataka kuwa formalize, watambulike ili wakopesheke, ili na wao washiriki kwenye shughuli za kujenga nchi yetu kwa maendeleo ya nchi. Nataka niwaambie, kama mipango yetu itaenda kama tunavyopanga, ikifika tarehe 1 mwezi ujao, tarehe 1 mwezi ujao, wale ambao watakuwa wananunua mauzo kwa kidigitali, rate yao ya VAT itashuka kutoka asilimia 18 mpaka asilimia 16. Itashuka. Na haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa kushuka kutoka asilimia 18 mpaka 16 maana yake nini? Moja, Wafanyabiashara watauza sana kwa sababu watu watanunua, watakuwa na uwezo wa kununua kwa sababu gharama za bidhaa zitashuka by 2%. Lakini wananchi wa kawaida na wao purchasing power yao itakuwa kubwa, kwa sababu badala ya kununua kitu kwa kuongeza asilimia 18, sasa atanunua kwa asilimia 16 kama kina VAT. Jamani, haya si ni mapinduzi? Sasa tumpigie makofi, tumpongeze Mheshimiwa Rais. Sasa tukienda hivi na tukiwezesha dawati na watu wakaongezeka, manake tunaweza kwenda chini zaidi. Na nataka niwaambie kupitia hili dawati, Mamlaka ya Mapato Tanzania nchi nzima itakuwa na nyie kuwasikiliza na kuwatetea nyie, kama ambavyo walikuwa wametuambia tupunguze na tukawa pamoja, tumeshauri mpaka imepungua, na yale mengine yote naamini na yenyewe yatashuka. Kuna watu huwa wanawatisha kwamba kodi za TRA ni kubwa. Mwenyekiti wenu wa soko, moja ya ombi lake aliloniambia, anamuomba meneja mbaki bendi 1. Bendi 1 maana yake ni wale ambao wana mauzo ya milioni 4 mpaka milioni 7. Ndio bendi 1. Na hawa kodi wanayolipa ni shilingi 100,000. Shilingi 100,000 kwa mwaka ni sawasawa na shilingi 8,300 kwa mwezi. Just 8,300. Si kubwa sana. Lakini lengo la dawati sio kuanza na hao. Lengo la dawati ni kuanza na wale ambao hawalipi kabisa, hawajui watafanyeje biashara, wanahangaika, wanashindwa kukua. Kazi yetu itakuwa ni kuwatambua, kuwalea na kuwawezesha wakue. Hawa ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni wale ambao wako kwenye biashara lakini wana changamoto za kutokukua. Yuko kwenye biashara hakui, anataka akue zaidi. Kazi ya dawati hili nchi nzima itakuwa na wao kuwafanya, kuwasikiliza, kutatua changamoto zao na kuwawezesha ili wakue zaidi kuliko pale walipofika.
Sisi wana Morogoro kuja kutuzindulia. Baba, asante sana, karibu sana. Leo tunazindua dawati maalum kabisa la uwezeshaji.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa, nchi haiwezi kujengeka.
Ehe. Ehe.
Angalia miradi mikubwa tulioifanya.
Ndio.
Unafikiri kwa sababu gani? Kwanza tunamsifia Mheshimiwa Mwenda kwa kusimamia vizuri na kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato.
Wa mapato. Aha.
Baba, saluti sana, saluti sana.
Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba baba huyu ameacha shughuli zake kwa ajili ya watu wa Morogoro, na sisi tusimwangushe.
Wanafanya vizuri. Ndio. Kabisa. Na sio Morogoro tu, karibia ni nchi nzima. Nchi nzima huko wanakosikia. Ila sisi Morogoro tumepata bahati, uzinduzi unafanyika kwetu.
Sasa ngoja kwanza, sisi wa Tanzania bwana tuna mazoea, tukinunua vitu hatudai risiti, tunaachana nayo.
Ndio. Kosa hilo.
Kosa hiyo.
Kosa hilo.
Kwa tudai risiti na mwenye duka atoe risiti.
Udai risiti. Atoe risiti.
Aha, sasa unataka nini?
Mimi ninachotaka tulipe kodi, tujenge nchi yetu.
Aha, kingine?
Kingine nipe magoma.
Nataka